Karibu sana Dr. Dina Mbaga ndani ya studio. Karibu sana.
Nashukuru, nashukuru.
Tulikuwa tunaangalia changamoto za mtaji wa kufanya biashara kwa upande wa wanawake, na pia vilevile tukaambia hata wasikilizaji wachangie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii pia, na tukasema kwamba tuliangalie kidogo, tukasema kwa upande wako unalionaje hili la changamoto za wafanyabiashara? Na ukumbuke kwa mujibu wa Benki ya Dunia WB, ni wanawake wachache ndio wanapata mikopo nchini Tanzania. Wakati huo huo mikopo hiyo inaambatana na masharti magumu, hivyo kuwanyima fursa kushiriki kwenye uzalishaji. Unalionaje hili Dr. Dina Mbaga? Karibu.
Kwanza napenda kuwashukuru kunishirikisha katika swala hili muhimu. Mimi ni mwalimu mstaafu, lakini naendelea kufanya kazi na Women Fund, TGNP na mashirika mbalimbali ambayo yanashughulika na wanawake. Swala la wanawake, mikopo, kuwafikia na kutowafikia haliwezi kuangaliwa nje ya mfumo mzima wa tamaduni zetu, wajibu wa mwanamke katika taifa na katika familia. Mama ni mlezi wa watoto, ni mlezi wa familia, ni mlezi wa wazee, ni mlezi wa wagonjwa. Mama anafanya kazi nyingi katika familia. Na pamoja na kwamba katika jamii tunasema kwamba baba ndiye kichwa cha familia, lakini majukumu mengi anayabeba mama. Sasa tukirudi katika swala la mikopo na biashara, kutokana na majukumu mengi alionayo mama, inamlazimu atafute njia za kukimu familia na kuhakikisha kwamba mambo yote katika familia yanakwenda kama ipasavyo. Watoto wanakula, watoto wanakwenda shule, watoto wanapata mahitaji mbalimbali. Sitaki kusema kwamba baba hawashiriki, lakini hata wenzetu wengi katika nchi za katika bara la Afrika, kwa mfano, kuna wakati nitembelea Afrika Kusini, tukawa tunazunguka pamoja na kina mama wengine walikuwa ni wazungu. Swali walioniuliza, hivi Afrika ingekuwaje bila wanawake? Kwa kuwa katika maeneo mengi mama ndiye unamkuta ana shughuli nyingi. Mama anaenda shamba, mama anaenda kwenye kuni, mama anaenda kwenye maji. Na kama hapa Dar es Salaam ukizunguka utakuta wakina mama wamebeba ndizi, wamebeba mihogo, wanazunguka, wanauza vitumbua, wanauza maandazi. Na kumbuka walio wengi wakina mama hawa wanatoka katika kile kipato tunasema kipato cha chini, au ni wamama, wanaambiwa wamama wa nyumbani, lakini mama wa nyumbani anafanya kazi, ila ule mchango wake haujatambuliwa kitaifa kwamba ni mchango ambao kwa kweli katika nchi nyingine wangelipwa, lakini wakina mama wanafanya kazi nyingi. Sasa tuingie katika mikopo. Niliwahi kuhudhuria semina moja inaitwa ya microfinance. Maana yake mikopo midogo midogo inayotolewa kwa wakina mama. Wakina mama waliuliza swali, kwa nini wanatufuata sisi hawa watu wa mikopo? Kuna sababu nyingi kwa nini wanawake wanakopesheka kuliko wanaume.
Ndio.
Kwanza ni warudishaji wazuri wa mikopo. Kwa maana hiyo ni waaminifu, lakini pia ni rahisi, nataka kusema kwa mtu yoyote, sisi wakina mama tuna mioyo sio dhaifu, ni laini na ya kuamini. Kwa hiyo wanakusanya nini, wanakwenda zaidi kwa wakina mama kuliko wakina baba. Sijasikia vikundi vya kina baba, labda vipo, ninavyovisikia ni vikundi vya kina mama. Kwa hiyo wakina mama kila wakati wanajitahidi kuona kwamba maisha yanakwenda vizuri na wanapewa mikopo. Sasa kuna tatizo kwamba mikopo wanayopewa wanapewa katika vikundi. Mikopo mingine wanaambiwa kwamba mnapewa katika vikundi, kwa hiyo mmoja asiporudisha basi kikundi kizima kinaathirika, na wakirudisha kwa uaminifu ina maana kwamba inaendelea kwa watu wengine. Tuangalie matumizi ya mikopo wanayopata wakina mama. Kama nilivyosema, wakina mama ni watu ambao wanawajibika katika familia. Tuchukue mfano, mama ana mtoto ambaye hana uniform au hana malipo.
Kwa maana ada imetolewa, tunasema elimu ni bure, lakini bado kuna majukumu ambayo wazazi wamepewa. Anaangalia mama amepata ule mkopo, tuseme mikopo mingi ni midogo, labda ni milioni 2, milioni 3, haizidi milioni 10. Kwa hiyo anaona kuliko, anakabiliwa na mambo mawili, ya kuingiza katika mradi na ya kumpeleka mtoto shule. Kiubinadamu na kwa mama anavyopenda familia yake, na ambavyo tunasema elimu ni ufunguo wa maisha. Na hii inaweza ikawa elimu, inaweza pia ikawa kwamba amekuwa na mgonjwa anapelekwa hospitali, tunaambiwa dawa ni bure na sitaki kuingilia swala hilo. Kwa hiyo mama anajikuta badala ya kutumia kwa kupanua mradi au kuendeleza mradi, anatumia katika jambo hili ambalo linamgusa la mtoto au shule au kuugua au hata misiba, kifamilia zaidi.
Kifamilia zaidi. Ndio.
Sasa matokeo yake ni kwamba napoongea katika microfinance, wale waliomkopesha na wanaokopesha wanawake ni watu wengi. Sasa hivi kuna a lot of briefcase microfinance whatever. Na kwa hiyo mama anajikuta kwamba anakuja sasa kudaiwa, hajatimiza lile lengo la alilotaka kulifikia la au kupanua mradi au kufanya mradi mwingine ambao anaona una manufaa zaidi. Walio wengi wananyang'anywa vitu. Kwa hiyo huo mfano unaotoa mkutano ambao nilihudhuria wakiwa watu wanatoa matokeo ya utafiti katika wakina mama waliopewa mikopo midogo midogo, wakina mama sana sana anaisha kuilia, kupiga makelele, lakini ameshanyang'anywa vitu vyake.
Sasa Dr. Dina Mbaga, nini kifanyike kwa upande wa mwanamama, nini kifanyike pia kwa upande wa huyu ambaye anatoa mkopo ili kumlinda sasa mwanamama asonge na kuyaangalia haya masharti?
Na kwa kuongezea hapo, ni kweli kwamba wakina mama wanakutana na masharti magumu sana kwenye kupata mikopo?
Mkopo wote una masharti, na ndio maana umeitwa mkopo.
Ndio.
Kama nchi sisi tunapata mikopo ya World Bank, ni mkopo una masharti, unatakiwa urudishe. Sasa swala ni kwamba kuna kitu kinaitwa collateral. Mama ataitoa wapi collateral?
Dhamana hii.
Unaambiwa kwamba labda dhamana yako ni nyumba au ni ardhi au ni ya vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Na tunajua ya kwamba inapokuja kwenye ardhi, tuseme sheria zimebadilika, lakini bado sehemu nyingi wakina mama hawana ardhi. Utakuta ardhi imeandikwa jina la baba, sio jina la mama. Mpaka hapo wakina mama watakapoelimika kujua kwamba katika ndoa vitu mlivyo navyo ni vya watu wawili, mwanamke na mwanamume.
Na mwanaume.
Kwa hiyo utakuta kwamba kama nilivyosema, wamama wanaochukua mikopo hii midogo ni wamama ambao tunaweza kusema, tusiseme vijijini, tuseme ni kwamba hawakuajiriwa, au ni wamama tunasema kadri kiwango wa mama wa hali ya chini, sio sahihi sana, lakini ukweli ndio hivyo kwamba ni wa hali ya chini. Kwa hiyo pia hapo kuna swala la kuwa hawana elimu kuhusu mambo ya kukopa, riba, isipokuwa kwa wale wachache ambao watapenda kuwaelimisha kwamba mkopo huu utakuwa na riba, kwa kuwa hakuna mkopo usio na riba. Sasa ni kutokana na hayo, Women Fund ambayo ni taasisi inayotoa sio mikopo ila ni grant. Grant kwa Kiswahili tunasema ni haina riba, unatoa msaada ambao lengo lake ni kumuinua mama wa chini, na kweli inalenga wale wa mama wa chini, wauza samaki walioko sokoni, na taasisi nyingine ambazo zinapigania haki za mwanamke. Sasa ile haina riba. Huo ni mwokozi mmoja. Maana umesema suluhisho lake ni nini?
Ni nini? Ndio.
Suluhisho ni kwamba kuwe na vyombo vingi vinavyosimamiwa na kina mama na ambavyo wanaangalia zaidi hali ya kina mama ili mikopo ile iendane na hali. Kama mnakumbuka, ilianzishwa benki ya kina mama, benki ya wanawake. Lakini kwa kweli benki ile haikuwafaidi sana, haikuwasaidia sana wanawake.
Wanawake wenyewe.
Sasa hivi tuna SACCOS, tuna Vikoba, afadhali ile inasaidia. Kwa hiyo Women Fund inaratibu mtandao mkubwa wa wanawake, katiba.